Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Swala la moto ulitokea usiku, lakini kwa swala la moto ulitokea usiku. Hapa tunakaa familia mbili. Kwa familia yangu mimi nilikuwa tumeshalala, huyu mama anakaa mwenyewe. Kwa hiyo tulivyokuwa nimelala, nikasikia kelele, anasema jamani moto, jamani moto, mama Brian tokeni nje. Basi nikashtuka, niliposhtuka nikasema mbona sauti ya mama Tony? Nikatoka. Nilipotoka sebuleni nikakutana na binti yangu naye anakimbia. Ananiambia kuna moto umetoka kwa mama Tony. Nikamwambia tokeni nje, kimbieni mwamshe kaka yako, kimbia. Ndio nikawatoa nje watoto hao wawili na mimi nikatoka nje. Lakini nilipotoka nje sasa nikakuta moto umeanzia hapa kwenye main switch, umeenda ukiunguza hivi na hii baraza hivi. Kwa hiyo kwa watu wote ambao walikuwa upande huo huku nje hakuna aliyeweza kuingia kuokoa chochote.
Yeah. Majina yangu naitwa Bryson Mbasha, ndo mhanga wa tukio hili. Ni jana usiku tumepata majanga, tumeunguliwa na nyumba, hatujaweza kuokoa chochote kile. Maana mimi nilikuwa sijafika nyumbani, nimekuja tu nikakuta nyumba imeshaisha, imeteketea kabisa kama mnavyoona namna hiyo. Chanzo, mke wangu na watoto wanasema ni hitilafu ya umeme. Ilianzia kwenye main switch pale, kwenye switch pale, nani main switch pale, kasambaa nyumba nzima.
Kingine pia jana tumeona uzembe mkubwa sana kwa fire. Naweza nikasema mimi ni mtu namba moja kupigia simu fire. Nilipiga simu fire. Fire maelekezo alionipa, nilipigiwa simu kwanza na familia yangu kwamba nyumba jirani inaungua. Nilikuwa niko Mali Sita kwenye shughuli zangu. Wakati narudi kuwahi nyumbani kutokea Mali Sita mpaka hapa ni nusu saa. Nafika hapa nusu saa hiyo hiyo bado fire hawajafika kutokea Majengo mpaka hapa eneo hili la Sabasaba. Tumekaa na vijana wa huu mtaa kupambana kuzima moto na wananchi mpaka lisali 1:30 ndo fire wanafika eneo hili la tukio.
Station Sergeant Albert Shanyangi Makindi ni kaimu mkuu wa kituo cha zimamoto Moshi. Jana mnamo saa 4 na dakika 38 usiku tulipata wito wa hili tukio la moto. Kwa hiyo tuliweza kufika hapa, lakini tulifika tukakuta tayari moto ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tukaendelea kupambana ili kuweza kuuzima. Nyumba zilivyojengwa hapa, kwa hiyo moto ulikuwa unasambaa kuelekea kwenye nyumba za jirani, na hata ukiangalia vizuri pale, hiyo nyumba ya jirani tayari moto ulikuwa umeshashika, ulikuwa unaendelea huko. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kwa hatua ya kwanza kabisa ilikuwa ni kudhibiti usiendelee kusambaa ukaleta madhara zaidi kwenye nyumba za jirani. Sisi kwa muda ambao tulipewa taarifa tuliweza kuwahi, isipokuwa changamoto iliyotokea mpaka nyumba ikawa imeteketea na kufikia kiwango hicho ni kwamba taarifa pia, kwa sababu baada ya kufika tulipewa taarifa kwamba kumbe moto ulikuwa umeanza tangu kama kwenye saa 3:30. Sasa kama ni saa 3:30 hivyo mpaka sisi tunakuja kupewa taarifa muda huo kwenye saa 4 huko, nadhani unaweza ukapima hapo kwamba kulikuwa na muda gani, na sisi kutoka kule kuja hapa nadhani utakuwa utaona kwamba nani moto tutakuwa tuliukuta ukiwa katika hatua gani.